Naam, habari, hujambo? Naitwa Mwalimu Mussa Shekinyashi, ni mwalimu wa somo la Kiswahili katika shule ya St. Jude Arusha na kukaribisha katika kipindi cha Kiswahili. Karibu sana. Kama ulivyo mwendelezo wa vipindi vingine vingi vijavyo na labda ambavyo umewahi kuviona katika mwendelezo huu wa masomo kwa njia ya teknolojia hii, basi leo ningependa hasa tuzingatie dhana ya matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Somo hili huwa linafundishwa kwa kidato cha pili. Ni mada ya pili baada ya uundaji wa maneno, ulipojifunza mofimu, mzizi na shina, ukajifunza viambishi awali tamati, ukajifunza dhima za mofimu, ukajifunza jinsi gani ya kuunda maneno kwa kutumia dhana ya mofimu. Basi mada inayofuata ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Karibu sana. Karibu tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo unaweza kuyaangalia katika matumizi ya lugha. Tunapoangalia matumizi ya lugha, labda kiutangulizi nikufafanulie tu katika mada za kidato cha kwanza ulijifunza maana ya lugha. Pale kama una kumbukumbu nzuri, ulijifunza lugha ni nini. Mwalimu akakufundisha, akakuelekeza kwamba lugha ya binadamu ni nini. Akakwambia lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye kubeba maana ambazo zimekubalika kutumika na jamii ili kuwezesha mawasiliano. Sasa ukiangalia maana hiyo ya lugha inakuambia kwamba lugha ipo kwa ajili ya kuwezesha mawasiliano. Kwa hiyo kwa kuwa tumejifunza lugha kama nyenzo ya mawasiliano, basi katika hayo pia tunaona kwamba lugha ina uhusiano mkubwa na utamaduni wa jamii husika. Lugha kama inatumika kama njia ya mawasiliano, maana yake ni kwamba lugha hii inatumiwa na jamii hiyo kuweza kukidhi mahitaji yake ya kimawasiliano. Na kumbuka, mawasiliano ndio utu wa mtu, ndio utu wa jamii. Basi jamii hujikuta kwamba inafungamanisha lugha na utamaduni wao. Ndio maana katika jamii si kila salamu inatolewa kwa kila mtu. Sisi Waswahili, si kila mtu unayemwona unaweza ukamwambia shikamoo. Kuna utamaduni wa kusema shikamoo, kuna utamaduni wa kusema habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, samahani, nimekosea, nimependa na kadhalika. Vitu vyote hivi ni lugha, lakini vinatumiwa kwa sababu maalum kulingana na utamaduni wa jamii maalum. Kwa hiyo katika hayo tunaona kwamba lugha ina uhusiano mkubwa sana na tamaduni za jamii husika. Leo sasa katika somo letu tutaangalia jinsi lugha inavyotumika na wasemaji wake wakizingatia mambo ya msingi ya utumizi wa lugha. Yaani hapa katika kipindi hiki, hapo ulipokaa mwanafunzi, utajifunza, je, lugha tunayo tayari, lakini je, huwa tunaitumia vipi? Ni mambo gani ya msingi tunayazingatia tunapojifunza, tunapozungumza lugha, tunapoitumia lugha katika matumizi ya kila siku? Haya, karibu sana katika somo. Na sasa kwa kuwa ni somo, basi lazima tuwe na malengo. Katika hizi dakika kadhaa ambazo tutazitumia katika somo letu, tunatakiwa tuwe tumefikia mambo haya hapa. Malengo yetu leo kufikia mwisho wa somo, tunapaswa tuwe tumejifunza mambo yafuatayo. Kwanza, tuwe tumejifunza maana ya matumizi ya lugha. Maana yake ni nini? Pili, maana ya muktadha. Muktadha maana yake ni nini? Lakini tatu, tuwe tumejifunza mambo ya kuzingatia katika matumizi ya lugha. Tunapoangalia matumizi ya lugha, tunazingatia nini hasa? Yaani ni mambo gani tunayazingatia tunapotumia lugha? Hayo ndiyo malengo yetu. Tukisema malengo ni kitu ambacho tunataka kukifikia tukifika mwisho wa somo hili. Ndani ya muda huu tujifunze nini? Tujifunze maana ya matumizi ya lugha, maana ya muktadha, lakini mwisho tujifunze mambo ya kuzingatia katika matumizi ya lugha. Basi kama hivyo ndivyo, tuanze kwa kuangalia lengo letu la kwanza. Tujifunze nini maana ya matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha ni hali ya kutumia lugha kulingana na mila, desturi na taratibu za jamii husika. Ni hali au ni namna ambavyo Msemaji wa lugha fulani, mtu ambaye ana ulumbi au mtu ambaye anajua kuzungumza, huiweka lugha ile anayoijua katika matumizi, lakini huku akizingatia taratibu, yani akizingatia mila, desturi na taratibu za jamii inayohusika. Kwa hiyo matumizi ya lugha ni hali ya kutumia lugha kulingana na mila na desturi. Hapa mimi natumia lugha. Natumia lugha kukufundisha na kufundisha matumizi ya lugha, lakini natumia lugha. Mwalimu wako wa fizikia akiingia darasani anatumia lugha kukufundisha. Mwalimu wako wa biolojia akiingia darasani anatumia lugha kukufundisha. Lakini anaitumiaje lugha? Anapoitumia huwa anazingatia mila, desturi na taratibu za mazingira ya darasa lako. Hivyo ndivyo anavyoitumia lugha. Kwa hiyo hii ina maana kwamba lugha hutumiwa na watumiaji wake huku wakizingatia tamaduni za jamii yao. Nadhani nimeshakielezea hiki kitu. Nadhani umeelewa nini maana ya matumizi ya lugha. Asante sana. Je, nini maana ya muktadha? Ukiangalia picha ambayo nimeiweka hapo, utaona kuna mazingira mbalimbali: nyumbani, shuleni, shambani na kadhalika, kazini. Hivyo sasa muktadha maana yake nyepesi tu, maana ya muktadha ni mazingira. Yaani muktadha maana yake ni mazingira. Sasa katika matumizi ya lugha, tunaposema muktadha tunamaanisha mazingira ambapo lugha hutumika. Kwa hiyo neno muktadha maana yake ni mazingira, lakini tunapolileta katika isimu, katika sayansi ya lugha, katika uchunguzi na utafiti wa lugha, kwa kuwa mimi na wewe ni wataalamu wa lugha ya Kiswahili hapa, tunapofafanua dhana ya muktadha kitaalamu, tunasema muktadha ni mazingira ambapo lugha inatumika. Wapi lugha inatumika? Hiyo ndiyo maana ya muktadha. Hii yaweza kuwa shuleni, hospitalini au mahakamani. Je, jinsi lugha inavyotumika mahakamani ni sawa na inavyotumika shuleni na inapotumika nyumbani? Na je, inapotumika hospitalini? Tunaona kwamba kuna tofauti ndogo ndogo za kimatumizi ya lugha kulingana na wapi lugha hiyo inatumika. Hapo basi mazingira hayo sisi huwa tunaita muktadha, wapi lugha inatumika. Tumeshamaliza malengo yetu mawili. Lengo la kwanza lilikuwa ni kufahamu maana ya matumizi ya lugha. Lengo la pili ni kufahamu nini maana ya muktadha. Asante. Haya, sasa tuangalie mambo ya kuzingatia katika matumizi ya lugha. Je, tunapotumia lugha ni mambo gani huwa tunayazingatia? Ni jambo gani la msingi huwa tunaliona linapaswa liwekwe kama kitu cha kielelezo chako cha kukufanya utumie lugha hivyo unavyoitumia? Hayo ndiyo mambo ya msingi ya kuzingatia katika matumizi ya lugha. Labda hapa kabla sijaenda kuelezea zaidi, nieleze tu kwamba waweza kuwa unafahamu lugha, unafahamu lugha vyema kabisa, unafahamu misamiati, unafahamu kuunda sentensi, unafahamu kuunda kutumia lugha, kwa maana ya una uwezo wa kuzungumza, una uwezo wa kuandika. Lakini kuna kitu wewe huwa unakizingatia, aidha ukijua au bila kujua, na si lazima ufundishwe darasani. Katika makuzi yako unajikuta tu ukijiweka mwenyewe hivyo. Kwa mfano, ukipewa nafasi ya kuzungumza siku ya assembly pale, kabla hujapanda utashusha pumzi ndefu sana, utaingiza hewa ndani na kutoa nje. Lakini kila neno utakalolisema pale juu, haijalishi utakuwa unazungumzia nini, utakuwa umelifikiria mara mbili. Kuna jambo utakuwa umelizingatia kabla hujapanda jukwaani. Kuna mambo utakuwa umeiambia akili yako kwamba sasa naenda kuzungumza mbele ya hadhara, zingatia 1, 2, 3. Mwanafunzi wewe pia ukisema utoke uende uzungumze na mkuu wako wa shule, kuna mambo ambayo utayazingatia kabla hujazungumza na mkuu wa shule. Utajiambia naenda sasa kuongea na mkuu wa shule. Ukitaka kuzungumza na mwalimu wako wa darasa, ukitaka kuzungumza na rafiki yako kadhalika, utajiambia sasa ubongo wangu naenda kuzungumza na rafiki yangu, kuna namna ya kuzungumza. Kwa hiyo namna ya kuzungumza, kabla hujazungumza kuna mambo ya msingi huwa unayazingatia. Either uwe unafahamu kwamba unazingatia au bila kujijua. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Huwa unazingatia namna ya kutumia lugha. Sasa tuyaangalie ni mambo yapi hayo huwa unayazingatia kabla ya kutumia lugha. Jambo la kwanza ni uhusiano baina ya wazungumzaji, yaani uhusiano uliopo baina ya watu wanaozungumza wakati huo. Wazungumzaji huzingatia uhusiano wao katika mazungumzo. Hii ina maana gani? Kila mmoja huweka akilini mwake anazungumza na nani, yaani nani anazungumza naye. Ukija kuzungumza na Mwalimu Musa utasema naenda utajiambia tu automatic, yani kichwani mwako tu itakuja tu bila taarifa kwamba huyu ni Mwalimu Musa anazungumza naye hivi, huyu ni Mwalimu Ima anazungumza naye hivi, huyu ni Mwalimu Merema anazungumza naye hivi. Utajua jinsi ya kujipanga kuzungumza na mwalimu huyo. Kwa hiyo kila mtu huwa anaweka akilini mwake anazungumza na nani. Hii humsaidia mzungumzaji kuteua misamiati mahususi ya jinsi ya kuongea. Sasa unapokuwa tayari umeshajiambia kichwani mwako kwamba unaenda kuzungumza na nani, je, nazungumza na profesa? Unatafuta misamiati ambayo itaendana na hadhi ya yule mtu unazungumza naye. Nazungumza na baba, babangu mzazi, basi nitachagua misamiati ambayo itaendana na baba. Ninazungumza na rafiki yangu, utajua huyu ni rafiki yangu, kuna misamiati ya kirafiki, ya kiujana utaichagua. Kwa hiyo kabla hatujatumia lugha huwa tunaangalia uhusiano ulionao wewe mzungumzaji na yule unaenda kuzungumza naye. Hiyo inakusaidia kuteua misamiati mahususi na jinsi ya kuongea. Mfano, wewe mwanafunzi, vile unavyozungumza na mwalimu ni tofauti na vile unavyozungumza na mwanafunzi mwenzako. Kwa hiyo utaona kwamba unapozungumza na mwalimu wako kuna misamiati ambayo utasema hii siwezi kuitaja mbele ya mwalimu. Lakini ukizungumza na kijana mwenzako, mwanafunzi mwenzako, unakuwa uhuru zaidi kuchagua misamiati na hata ile tunaita lafudhi ya matamshi ya maneno itakuwa ina tofauti. Ukiongea na mwenzako kuna lafudhi utaitumia ambayo itakuwa ni ya kujiachia zaidi, yani iliyokuwa na uhuru zaidi ukilinganisha na vile ambavyo ungezungumza na mwalimu wako. Kwa hiyo hapo huwa unazingatia uhusiano wako kati yako na unayezungumza naye. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi la kuzingatia katika matumizi ya lugha ni kubainisha uhusiano uliopo baina yako na mtu unayezungumza naye. Hivyo uhusiano baina ya wazungumzaji huzingatiwa katika matumizi ya lugha. Nimeshaeleza hicho kitu. Haya, muktadha, wapi hasa unatumia lugha? Hebu angalia kwa mfano hapa nimeonyesha ukiwa unatumia lugha, unatuma message uko Twitter utatumia lugha gani? Ukiwa supermarket utatumia lugha gani? Ukiwa nyumbani utatumia lugha gani? Ukiwa unazungumza na mtu mwenye heshima zake utatumia lugha gani? Kwa hiyo ina maana basi matumizi ya lugha yanategemea na wapi ulipo. Upo wapi? Sawa? Mazingira yapi upo ndipo huwa yanakuelekeza utumie lugha gani. Mazingira, mzungumzaji huzingatia mazingira pale anapotumia lugha. Lakini hii ina maana kuwa mzungumzaji hujiuliza maswali kuwa niko wapi kabla hajatumia lugha. Usije ukawa kanisani ukaanza kutumia lugha za mtaani. Usije ukawa mtaani katikati ya marafiki zako ukaanza kutumia lugha za mahakamani. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo uko wapi ndio kitu kitakufanya wewe utumie lugha gani. Anasema wewe mwanafunzi, kwa mfano, jinsi unavyoongea unapokuwa shuleni ni tofauti kabisa na jinsi unavyoongea unapokuwa kanisani au unapokuwa bwenini au nyumbani. Tunafahamu kuna misamiati ambayo mnatumia mkiwa wenyewe bwenini. Wasichana wakiwa peke yao bwenini kuna misamiati yao, wavulana wakiwa wenyewe bwenini kuna misamiati yao. Lakini mkichangamana darasani mnachagua misamiati ya kutumia kabla mwalimu hajaingia. Na mwalimu atakapoingia, ukipewa nafasi ya kuzungumza darasani, kuna misamiati utaichagua. Tuachilie mbali dhana ya darasani. Leo ukapata wito unahitajika mahakamani, lugha utakayoitumia mahakamani itaendana na mazingira ya mahakama. Kwa hiyo muktadha au mazingira huwa humwelekeza mtu atumie lugha ya namna gani. Nadhani hapo umenielewa. Haya, mada ya mazungumzo. Hapa tunajiuliza tunazungumza nini? Mada ni jambo linalozungumziwa.
Kwa hiyo anasema mada ya mazungumzo humwelekeza mtumiaji wa lugha aina ya misamiati anayotakiwa kutumia na namna ya kuitumia misamiati hiyo, au namna ya kutumia lugha kwa ujumla. Mada ya mazungumzo humwelekeza mtumiaji wa lugha aina ya misamiati anayotakiwa kutumia na namna ya kutumia lugha. Hii ina maana gani? Mfano, mtu anapozungumzia masuala ya kisheria, basi mtu huyu hana budi kutumia misamiati ya kisheria. Maana yake ni nini? Kwamba mtu huyu yuko katika mada inayozungumzia mambo ya kisheria. Labda tuzungumzie masuala ya haki za binadamu. Hapo ataanza kukariri au kuonyesha vifungu vya kisheria vinavyozungumzwa. Sawa sawa, vifungu vya kisheria vilivyoandikwa. Ataanza kuzungumzia labda lugha za kisheria zinazotumika mahakamani. Mfano, atasema ibara ya ngapi katika sheria namba fulani ya mwaka fulani. Matumizi ya misamiati hiyo yapo kwa sababu anatumia lugha ya kisheria. Mtu huyu huyu akiwa anazungumzia masuala ya kibiashara, basi itampasa atumie misamiati ya kibiashara. Lakini mtu huyu huyu akisema atumie azungumzie masuala ya kidini, kwa mfano, ukikuta wanabishania masuala ya dini, basi atatumia misamiati inaendana na dhana ya dini. Kwa hiyo mada, nini kinazungumzwa, ndio huwa kinachagua ni misamiati gani itumike. Mada, kile kinachozungumzwa, unazungumzia nini, ndio basi misamiati hiyo itatumika. Kwa hiyo matumizi ya lugha huzingatia mada ya mazungumzo. Kwa hiyo hili ni jambo lingine tumeliona kwamba unazungumzia nini ndio itakufanya utumie misamiati gani. Sawa. Kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya wewe uchague misamiati fulani ya kuzungumza ni lengo. Unazungumza ili iwe nini? Yaani unazungumza ili unazungumza ushawishi au unazungumza utukane? Sio, umenielewa? Kwa hiyo lengo la mzungumzaji, dhumuni la mzungumzaji linaweza sio kimsingi linaweza huwa linamfanya achague ni aina gani ya misamiati aitumie. Kwa hiyo matumizi yako ya lugha yatatawaliwa mbali na kwamba yatatawaliwa na nani unazungumza naye, mazingira yapi unazungumza, mada gani unazungumza, lakini je, unapozungumza unataka nini kitokee? Lengo lako ni nini? Mfano, mtu anaweza kuzungumza ili kuonya. Mwalimu akisimama pale, mwalimu wa zamu anapokuonya wewe juu ya mavazi unayovaa ambayo ni kinyume na sheria za shule, utaona namna anavyozungumza. Unaweza kuzungumza ili kufundisha. Mimi hapa ninapozungumza kwa msisitizo, narusha na mikono, lengo ni kukufundisha. Lengo ni kuhakikisha kwamba maarifa nilionayo yanakufikia. Kwa hiyo naweza kufundisha kwa lengo la kufundisha. Naweza kuzungumza, namaanisha kwa lengo la kufundisha. Lakini pia naweza nikazungumza kwa lengo la kufokea au kufafanua jambo au kusifia au kushawishi. Kwa hiyo lengo la mzungumzaji litamwelekeza ni aina gani ya misamiati ataitumia na jinsi gani atazungumza. Kwa hiyo lengo la mzungumzaji ndilo hasa linamfanya mtu achague aina fulani ya misamiati na pia jinsi atakavyoitumia. Sawa sawa. Hivyo lengo la mzungumzaji huzingatiwa katika matumizi ya lugha. Kwa hiyo matumizi ya lugha huzingatia lengo la mzungumzaji. Kwa kuhitimisha basi somo letu, tumeona tumeshafikia malengo yetu matatu. Lengo la kwanza lilikuwa ni kujua nini maana ya matumizi ya lugha. Lengo la pili ni kujua nini maana ya muktadha. Lakini lengo la tatu lilikuwa ni kufahamu mambo ya msingi ya kuzingatia katika matumizi ya lugha. Kwa kuhitimisha, tunaona kwamba matumizi ya lugha hutawaliwa na mambo haya hapa. Kwanza, uhusiano baina ya wahusika, yani nani na nani wanaongea. Je, unazungumza na nani? Lakini jambo la pili ni muktadha. Wapi unapozungumzia? Unapozungumza ni umekaa mazingira gani? Upo nyumbani, upo shuleni, upo mahakamani, upo kwenye daladala, upo wapi? Sawa sawa. Jambo la tatu ni mada ya mazungumzo. Unazungumza nini? Kile unachokizungumzia basi chenyewe kitatawala matumizi yako ya lugha, kitatawala jinsi unavyoitumia lugha. Jambo la nne Ni madhumuni ya mazungumzo. Je, unazungumza kwa lengo gani? Lengo lako ni nini? Unazungumza ili ushawishi? Unazungumza ili uogopeshe? Au unazungumza ili ufundishe? Basi hilo litakufanya uchague misamiati yako ya matumizi. Mambo haya yote ndiyo huzingatiwa katika matumizi ya lugha kila siku. Nilisema pale awali, yawezekana uwe unajua au hujui, lakini tangu ukikua hili jambo limekuwa likikuongoza tangu ukiwa mdogo. Hata ukiwa mdogo unajua, ukiongea na wenzako kuna namna utazungumza, lakini unapozungumza na mama hivyo hivyo, unapozungumza na baba, unapozungumza na ndugu, rafiki, mwalimu, hata kabla leo sijakufundisha, lakini ulikuwa ukiyafanya haya. Maana yake tulichojifunza ni kujifunza kitu ambacho tayari tunakitumia, ila tu tulikuwa hatujui kwamba tunatumia katika mazingira gani. Kwa hiyo mambo haya yote tuliyosema hapa ndiyo ambayo huwa tunazingatia kila siku katika matumizi ya lugha. Chukua peni na karatasi, andika kazi hii hapa. Fanya kazi hii, alafu utakusanya kwa mwalimu wako, mwalimu wako atakusahihishia. Swali la kwanza linasema, taja na fafanua mambo makuu manne ambayo mzungumzaji huyazingatia katika kuteua misamiati yake na maumbo ya tungo zake. Swali la pili, lugha ni kama bendera, hufuata upepo. Fafanua kauli hii kwa kuonesha mambo yanayotawala matumizi ya lugha. Nakili maswali hayo hapo, utayafanya kama kazi ya nyumbani, alafu utamletea mwalimu kesho asahihishe maswali kama yanavyoonekana katika kioo. Naam, naamini umeshayanakili, kama bado utarudisha video nyuma. Basi ni kama nilivyosema awali, mimi na Mwalimu Musa nimefurahi na naamini umenielewa. Kama hujaelewa, rudisha video nyuma, angalia tena na tena na tena mpaka utakapoelewa. Asanteni kwa kunisikiliza, muwe na siku njema.